PDS Zanzibar TV for community change.
Walimu na wanafunzi wametakiwa kuhifadhi, kutunza na kuyalinda mazingira pamoja na upandaji wa miti, kwani kufanya hivyo kutapelekea mabadiliko ya tabia nchi. Ameyasema hayo Mstahiki Meya Ali Haji Haji wakati wa ziara ya upandaji miti katika skuli ya Salim Turki iliyopo Mpendae mjini Unguja, ambapo ziara hiyo iliambatana na mkurugenzi wa Baraza la Manispaa mjini, mwenyekiti wa kamati ya huduma za kijamii, mkuu wa idara pamoja na watendaji wa Baraza la Manispaa kwa lengo la kuungana na mataifa mbalimbali kuadhimisha Siku ya Wanawake Duniani.
Baraza la Manispaa mjini linaungana na mataifa mbalimbali katika kuadhimisha Siku ya Wanawake Duniani. Kuna mambo mengi ambayo kama Baraza la Manispaa tunayafanya, lakini kwa jambo hili tumeamua shughuli ya upandaji wa miti ikiwa tunaamini kwamba ni sehemu ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Lakini pia tunatambua kwamba miti ina faida nyingi katika viumbe hai. Lakini kubwa zaidi kwamba ni kukabiliana na mabadiliko ya tabia za nchi. Kwa hiyo tunasema kwamba shughuli hami ambayo tumeichagua ni shughuli nyeti ambayo inakwenda sambamba na dunia sasa hivi. Kwa hivyo ndugu walimu na ndugu wanafunzi, tumekuja kupanda miti na tunasema kwamba ile miti ambayo tumeipanda, tunaomba sana walimu na wanafunzi kuweza kuilinda na kuihifadhi, kuweza kuilinda na kuihifadhi. Tunaamini kwamba upandaji wa miti ni sehemu ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Kwa hivyo kama Baraza la Manispaa tunatekeleza wajibu wetu wa utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Tumekuja kupanda miti. Sasa tunakuombeni sana walimu na wanafunzi, tuilinde na tuihifadhi ili iweze kuleta matunda ambayo ni kutoa faida chanya katika jamii.
Naye mwenyekiti wa huduma za kijamii Amri Manga amewataka wanafunzi kuripoti masuala ya udhalilishaji wa kijinsia na kuwapa kipaumbele walimu kuwasomesha masomo ya ushauri nasihi ili kujikwamua malengo yao ya baadaye. Kwa upande wake, afisa wa mazingira Dr. Ali Omar amesema Siku ya Wanawake Duniani huadhimishwa kwa lengo la kumjenga mwanamke katika nyanja tofauti ikiwemo kijamii, kisiasa na kiuchumi.
Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ekeza kwenye wanawake, masuala ya teknolojia chachu kwa maendeleo ya wanawake. Maana yake mmejengewa skuli nzuri hii na ndani yake mna vifaa vya teknolojia. Sasa kwa kauli mbiu ya mwaka huu, walimu mnatakiwa hawa wanafunzi wasichana muwaekeze zaidi katika teknolojia iliyokuweko hapa. Maana yake mu keep more concentration kwa hawa, kuwafundisha mambo yote ya teknolojia ya kisasa. Ndio tunawekeza kwao. Mwakani ikibadilika, na nyie mnapima lengo. Lengo mnalipima limefikia kwa kiasi gani, alafu mnaripoti, na ndio mambo yanavyokwenda. Kwa hiyo wanafunzi, na nyie mpokee maelekezo kutoka kwa walimu wenu watakavyokuelekezeni, hasa kwenye masuala ya teknolojia ambayo mnatakiwa musome kama lengo la ujumbe wa mwaka huu linavyotupasa. Tuna mambo mengi katika maisha. Tuna masuala ya udhalilishaji, tuna masuala ya unyanyasaji, ukatili na ulawiti kwa watoto. Tunakwambieni hivi wanafunzi wasichana wadogo na wanaume, angalieni mazingira yenu, mkiona yanakupeni changamoto na shida, muyaripoti kwa mzee nyumbani na muyaripoti kwa walimu skuli. Njiani mnakopita kuna mtu anakuita, anakupa zawadi hujui, anakupa pesa, anakupa pipi, mripoti kwa mwalimu. Anakushikashika, anakugusagusa, hufahamu, anakuwekea mambo ya wengine wanajua baada ya kuona message au baada ya kuona mabuku ya mwanafunzi, pale ndo inaanza kesi ya udhalilishaji. Kumbe ashazoea mtoto kwa muda mrefu, alafu inakuwa kesi kubwa. Sasa tangu mwanzo mkiwapa room watoto ya kuweza kujieleza, Mwalimu wenu huyu mueleze huyu, na wewe mwalimu ukishaelezewa iwe siri kwako, usimfedhei huyu mtoto. Wenzake wote wakajua leo kapeleka kesi hivi na hivi na hivi, huyo mwalimu hafai, mumuondoshe mara moja katika kitengo cha counseling. Wanafunzi wawe huru kwenda kusema, kueleza, na wewe unafuatilia kwa utaratibu wako unaojua mwenyewe. Unapokutana na mzee, mwanafunzi asikuwepo, kutana naye wewe kama wewe. Akikuwepo anaona shida kwa sababu kule nyumbani hajasema na yale anamkuta kule nyumbani. Nyumbani kwenu kaja mgeni, analazwa chumba kimoja na wewe. Kwanza taki hasa kuja mgeni akalazwa chumba kimoja na watoto wa nyumbani. Wewe uondoshwe ukalaze sehemu nyingine, mgeni alale peke yake. Lakini kaja mjomba, sijui kaka jirani, sijui kaja nunua malai, anakutania na kushikashika, umsemee haraka sana, kwa sababu ndio wanaanza mipango ya kuharibia mfumo wako wa maisha. Sasa haya ni mambo ya kimanispa. Kama sisi ni sehemu ya Mtambuka, tunakujuilisheni msiyawache hata kidogo mambo kama haya.
Nao baadhi ya walimu wa skuli hiyo wametoa shukrani kwa Baraza la Manispaa kwa kuwapa elimu juu ya utunzaji wa mazingira.
Dhati kwa Baraza la Manispaa kwa kutuchagua sie kuwa wawakilishi wa wilaya mjini katika upandaji wa miti katika. Baada ya hayo machache, sina zaidi ya kuwakaribisha tena katika eneo la skuli ya Salim Turki kwa ajili ya majukumu mengine mbalimbali ambayo.
Kwa upande wake, afisa wa mazingira Dr. Ali Omar amesema siku ya wanawake duniani huadhimishwa kwa lengo la kumjenga mwanamke katika nyanja tofauti ikiwemo kijamii, kisiasa na kiuchumi.
Mwaka 1911 baadhi ya nchi ziliadhimisha, nikasema Ujerumani, Uswisi na nyinginezo, waliadhimisha siku kabla haijawa ya kidunia. Walifanya hivyo na wao ili kumjenga mwanamke kwa muonekano wa aina yake. Mwaka 1975, Umoja wa Mataifa wakasema ipo haja sasa ya kuadhimisha rasmi ni siku ya wanawake duniani ili kujenga awareness. Nilitumia neno hilo hilo awareness, kujenga ufahamu mzuri kwa wanawake. Tunaamini wanawake ndio kila kitu katika maisha ya dunia. Leo wanawake wamekuwa wengi duniani. Inasemwa ukimwelimisha mwanamke mmoja umeelimisha umma, kwa sababu wao ndio wanachukua asilimia 70 mpaka 80 ya malezi katika majumba yetu.
Siku ya wanawake duniani huadhimishwa ifikapo tarehe 8 ya mwezi wa tatu kwa kila mwaka kwa lengo la uelewa na ufahamu mzuri kwa wanawake hao. Mimi Fatma Salim, PDS Zanzibar.
PDS Zanzibar TV for community change.